Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kilitangaza kwamba kutakuwa na uchaguzi sehemu mbalimbali ya nchi ya Tanzania, hususan kwenye kanda mbalimbali zikiwa zinaendelea pia kufanyia uchaguzi. Hasa uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA uliokuwa ukifanyika leo mjini Njombe umevurugika tena baada ya kufuatia baadhi ya wanachama wa chama hicho kudai kutoridhishwa na wajumbe halali waliotakiwa kupiga kura kuwachagua viongozi hao. Awali uchaguzi huo ulifutwa kwa madai ya kutofuata kanuni za uchaguzi na hatimaye leo haujafanikiwa kwa mara nyingine, huku chanzo kikitajwa kuwa ni wajumbe kutoka jimbo la Makete kutokuwa na uhalali wa kupiga kura za kuchagua viongozi hao kwa mara nyingine. Na hapa wanaeleza namna ambavyo uchaguzi huo umekuwa unaleta dosari kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa Ezekia Mteru kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Uchaguzi huo ambao awali ulifutwa kwa madai ya kuwa hakufuata kanuni za uchaguzi, hatimaye tena leo uchaguzi huo haujafanikiwa, chanzo kikiwa ni wajumbe kutoka jimbo la Makete kutokuwa halali kwa kupiga kura za kuchagua viongozi hao kwa mara nyingine.
Ya Makete ina kata 23. Kata zilizofanya uchaguzi ambao ndio unakataliwa leo hii ni kata 3. Maana yake kata 20 hazijafanya uchaguzi. Kwa hiyo rufaa ambayo imekataliwa ni mimi nasema ni halali.
Tulitaka viongozi wa Makete turejee kwenye katiba. Kama wataruhusiwa kufanya uchaguzi kwa mujibu wa katiba hii wafanye. Kama katiba itakuwa inawagomea waondoke, kwa sababu ni viongozi ambao hawakuchaguliwa kwa mujibu wa katiba.
Sisi tumesema hatutaweza kuendelea na ujinga huu kwa kiongozi mkubwa. Yeye anajitia aibu kweli, anatia aibu kwa kiongozi mkubwa kama huyu.
Dionizi Kipanya ni mjumbe wa kamati ya sera, ilani, utafiti kanda ya Nyasa, amesema uchaguzi huo umeshindwa kufanyika kutokana na mkanganyiko wa kikatiba, hivyo uchaguzi huo utafanyika na viongozi watapatikana.
Njombe kwa ajili ya kusimamia uchaguzi, lakini tu hizi vurugu ambazo zimetokea ni mkanganyiko wa kikatiba ambao unasababishwa tu na hofu za kiuchaguzi. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida katika chaguzi, ni masuala tu ambayo tutayamaliza, ni masuala ya kikatiba. Kanuni ziko wazi, barua ziko wazi.
Awali Benson Kigaila, naibu katibu mkuu wa CHADEMA Taifa, aliwataka wapiga kura hao kufuata kanuni za uchaguzi, jambo ambalo wanachama hao hawakuridhia na maelekezo ya kiongozi huyo na kuvunja mkutano.
Hutaki, unatoka unaandikia kamati maalum ya kamati kuu. Make uamuzi ni wa kamati maalum ya kamati kuu. Barua nimeandika mimi, huwezi kanifundisha barua niliyoandika mimi. Huwezi kanifundisha nayo kwamba hii barua maana yake ni hii. Maana ya barua ni ya kwangu niliyoandika, maneno ya barua ni ya kwangu, na tumeeleza katiba kifungu kinachohusika.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu, EATV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.